Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha habari ya matukio mbalimbali. Hivi sasa kama unavyofahamu kwenye taarifa zetu mwendo wa mchana pale tuliangazia bunge la kaunti ya Garissa ambako leo kulikuwa na hotuba ambayo ilikuwa iende kutolewa na gavana wa kaunti hiyo Ali Korane, na tukaweza kuwasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika maeneo hayo hapo awali, lakini hivi sasa tunawasiliana naye tena atuarifu tu na kinachoendelea ama taarifa aliyoweza kuipokea kutoka katika bunge la kaunti ya Garissa, hasa imegusia masuala gani hivi sasa. Hamza Yusuf, nadhani unatupata vyema kabisa, labda ni yapi yanayojiri kutoka katika sehemu hiyo ya kaskazini mashariki ya Kenya?
Naam, asante sana mwenzangu Anzo. Bila shaka muda mfupi uliopita bunge la Garissa limefunguliwa rasmi na gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane. Kando na kufungua bunge la Garissa, aliweza kuzungumzia masuala mengi. Swala kuu likiwa ni lile la wakimbizi ambao wana bila shaka ishi katika eneo hili la Garissa na wameishi eneo hili zaidi ya miaka 20. Swala ambalo amesema kwamba ataweza kuzingatia na kuhakikisha kwamba atawapa nafasi ya kuishi eneo hili zaidi ili hata wao waweze kujihisi kama binadamu. Na masuala mengine ni alisema kwamba atabuni kamati maalum ya kuangalia utendakazi wake. Iwapo labda alisema wengi hawana imani na kazi yake, atabuni kamati maalum ya kuangalia utendakazi wake na utendakazi wa serikali ya kaunti. Masuala mengine aliweza kuzungumzia ni yale ya afya. Unavyojua kwamba eneo la kaskazini mashariki na Garissa hususan kulikuwa na matatizo ya afya, wamama kuvuja damu, kufariki, baadhi yao labda kufariki wakati wanapojifungua. Ni baadhi tu ya maswala ambayo yamejitokeza katika hotuba ya gavana wa kaunti ya Garissa Ali Korane. Labda kwa kudadisi zaidi, wacha nizungumze na mmoja wa wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Garissa ambaye anajulikana kama Abdirizak Ismail ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Galbet katika kaunti ya Garissa. Labda mheshimiwa, tueleze umechukulia vipi hotuba ya gavana wa Garissa, gavana wa kaunti ya Garissa?
Asante sana Hamza. Hotuba ya gavana kwa kweli, kwa ufupi naweza sema tumeifurahia sana kwa sababu limeguzia jambo muhimu sana, ikiwemo mimi mahali ambayo nimechaguliwa kama Galbet. Shida kubwa ambayo watu wangu wako naye ni issue ya water, ambaye alisema in the next few days they will be able to receive water, and he is pursuing that issue. Another thing of concern to the MCAs is the issue of the Ward Development Fund ambaye hapo awali haikuwa, na alisema hiyo ataipea kipaumbele, na sisi kama MCAs hiyo tumeifurahia sana kwa sababu for MPs to perform and deliver, they have the Constituency Development Fund, and for MCAs, if they have Ward Development Fund, at least they will be able to solve most of the issues within their wards without referring it to the governor or referring it to the MPs or any other person. And that one tumeifurahia sana. And of course, given time, from tomorrow, probably any member will be able to table the speech of the governor in full and to deliberate. But going by what he has said, if he will put that in action, I am sure Garissa County will be better off than all the other counties.
Labda ni mara yako ya kwanza kuwa katika bunge la Garissa ama kuwa mwakilishi wa wadi katika kaunti ya Garissa. Labda utaona uhusiano wako utakuwa vipi na wawakilishi wa wadi wengine?
Well, hii ni mara yangu ya kwanza Hamza, vile ulivyosema, lakini jambo kuu ambalo ilituleta hapa ni kuwafanyia wakazi wetu wa wadi venye ambao walituchagua, and therefore our relationship will be good because the only business that we are here is to legislate, to represent and to oversight. And Hamza, hapo awali nilikuwa nimeisahau jambo ngine ambalo governor pia aliguzia ni mambo ya oversight. Kumbuka, that is one of the key responsibilities of the MCAs. And when we talk about oversight, most of the governors think of sabotaging their government or a conflict between the MCAs and the county government. And therefore, if he has allowed the MCAs to do their effective and efficient oversight role, then that is good, because most of the CECs wanapewa kazi, they sleep on their job, wengine wanaenda kujijengea manyumba, kununua magari, kumisuse the public funds. And therefore, as our role as an oversight, that one we're going to do it. And the MCAs all over, whether in opposition, whether in government, whether what, our common mandate is to make sure that the public resources are utilized effectively and efficiently. And that one we are united.
Asante sana, wacha tuzungumze na tusikie maoni ya mkazi mwingine hapa Garissa. Labda tueleze jina lako na maoni yako ni yepi kuhusiana na hotuba ya gavana Garissa.
Asante sana Hamza. Mimi kwa majina naitwa Mahmud Ibrahim Musa. I am one of the stake in Garissa County Assembly, and we were very excited. I'm very happy for us to be here today. Na tukuja na afya ya kuwa sisi tuje tusikie gavana yetu. And I'm very happy, and to my understanding over the event, that the governor had gotten the majority of the people that he can work with. And I'm sure the second county assembly of Garissa County, young men with the county government and the county assembly here have gotten and young men with brilliant mind, and I'm sure they will take care of their people whom they are representing with. And I'm very happy they are young men who will go into work with the speaker, as I'm aware that the speaker is a very senior politician who will go to advise them accordingly. And I'm very happy and I'm aware that most of our MCAs representing the people of Garissa County are very mature and are brilliant young men who will go to represent the people of Garissa County.
Asante sana. Ni baadhi ya maoni kutoka eneo hili katika eneo hili la Garissa, wengi wakisema kwamba bila shaka ni hotuba iliyokuwa na matumaini ya kuunganisha jamii, kando na kuunganisha jamii, na bila shaka wengi watafurahia hotuba hiyo iwapo itatekelezwa ipasavyo. Baadhi mambo mengine ambayo alikuwa ameizungumzia ni yale ya maji. Kando na mto Tana kupita kilomita 5, eneo hili la Garissa limekuwa na tatizo la maji. Alisema kwamba ataweza kufanya uhusiano na mataifa ya nje, kando na labda kufanya uhusiano katika na serikali kuu na kuhakikisha kwamba ataweza kumaliza tatizo la maji. Manzu.
Naam, asante sana Hamza Yusuf kwa taarifa hiyo. Kukuarifu tu, wakati mwingine itakuwa vyema tupate wageni ambao kidogo wanatumia lugha ya Kiswahili, manake taarifa zetu ni kwa lugha ya Kiswahili kwa sasa, labda ikiwa ni wakati wa Kiingereza hapo inakuwa sawa. Hata hivyo, asante sana kwa kutupa pia maoni yao kuhusiana na hotuba hiyo na hata matarajio. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi moja kwa moja nikupeleke sehemu ya kati mwa Kenya kwenye habari za kusikitisha. Mtalii mmoja alifariki katika kilele cha Mlima Kenya kwenye jaribio lake la kuweka ama kukwea mlima huo. Mtalii huyo mwenye asili ya Uchina kwa jina Fang Wenchao alikuwa ameshafika katika kilele cha juu zaidi ambacho ni kilele cha Batian. Kwa mujibu wa mkurugenzi msaidizi katika shirika la wanyamapori nchini KWS Simon Gitau, Feng aliyekuwa na umri wa miaka 33 aliteleza alipokuwa akishuka chini na kuanguka kwa zaidi ya mita 60. Gitau anasema hali ya anga pale kwenye mlima ilimzuia mtalii huyo na mwelekezi wake kuona vyema, na huenda hili ndilo ambalo lilichangia katika ajali hiyo. Ajali hiyo ilifanyika eneo la Shipton's Notch. Kilele cha Batian ndicho kigumu sana kukwea.
The closest come from where? They decided to attempt a climb to Batian yesterday in the wee hours, very early in the morning, about 4 a.m. And they set out and they managed to get to the summit at around 1, which is quite good at the summit of Batian Peak. But as they prepare to come down, the weather changed. It was cloudy and partly snowing. And as the weather changed, of course, visibility becomes poor. And as he scrambled down near a point we call Shipton's Notch, where we have had few other accidents. We have had few other accidents before. At the same point, he slipped down Since he was not on a lifeline or a rope, and he slipped down and fell down 60 meters down a cliff. And at that moment, the guide followed him where he fell down, struggled to get down the cliff where the visitor was. That is, his name is Fang Wenchao, 33 years old, a male. And when he got there, he discovered that he is dead.
Watu wanne wamefariki na wengine kujeruhiwa vibaya katika ajali ya barabarani iliyotokea mjini Horr Kaskazini katika kaunti ya Samburu alfajiri ya leo. Waliofariki katika ajali hiyo akiwemo dereva walifariki papo hapo wakati wa ajali hiyo. Kulingana na manusura wa ajali hiyo, breki za gari hilo zilifeli, hivyo basi kuifanya kukosa kujidhibiti ama kuidhibiti na kugongana na gari jingine ana kwa ana. Baadhi ya waliojeruhiwa wamefikishwa jijini Nairobi kwa matibabu zaidi, huku wengine wakipata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Samburu.
Ilikuwa inajaribu kuavoid gari yenye ilikuwa inakuja side ya juu, so ikakosa brakes, alafu gari ikaenda hivyo. It's like nikikumbuka ni kama iliroll, alafu ndio sasa tukajipata tuko ndani na miguu ilikuwa side ya juu. Tukasaidiwa na warani hapo, kuna warani walikuja kututoa ndani.
We managed to attend all of them, and we have referred a few who had multiple fractures. With the help of our governor, they have been evacuated to Nairobi.
Na mtazamaji, kurekebisha kidogo hapo, ilikuwa inasema baadhi ya waliofariki papo hapo alikuwa ni dereva wa gari hilo ambaye alikosa kulidhibiti vyema zaidi. Tukiendelea na taarifa zaidi, viongozi kutoka jamii ya Wapokot wameanzisha msafara wa amani wakiwashinikiza wenyeji kushirikiana na serikali ili kurejesha amani katika sehemu hiyo. Taarifa ifuatayo inaangazia zaidi jitihada za viongozi pamoja na wenyeji. Msafara wa kwanza wa amani ulikita kambi sehemu ya Nasorot, kilomita 7 kutoka eneo la Nadome, ambako miaka mitatu iliyopita makabiliano makali baina ya Wapokot na Waturkana yaliwaacha watu 100 wameuawa. Gavana wa Pokot ya Magharibi John Lonyangapuo akiwa na Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet wanawasisitiza wenyeji kuimarisha amani, huku akitoa wito kwa wazazi kuwapeleka watoto wao shuleni ikiwa mbinu za kuukata ule mzizi wa utovu wa usalama sehemu hiyo. Walizungumza swala la kuwasajili polisi wa akiba kutoka sehemu ya Pokot, kwani wanadai majirani zao wa Samburu, Turkana, Ilchamus na Tugens wanao maafisa wa kutosha wa polisi wa akiba.
Watu ya Pokot hapa na watu ya Turkana, hakuna mtu mwenye alipeana application usaliwe hapa na Mturkana pale. Mungu alikutanisha nyinyi, ingawa tuna shida shida zingine hapa, lakini tumekuja kusema mpendane.
Program ya reserve tulikuwa tumeanza sehemu ya Kolowa, na tukizungumza hata na tukizungumza saa hii tuko na askari 40 wa reserve, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilitokea ambayo ilinifanya niseme hiyo kitu ingoja kwanza.
The only way to cut off, to arrest cattle rustling ni kwenda shule. Hakuna njia nyingine, hakuna hiyo tu. So Mbugua leo tunakupea watu wanasorot, wanasema pea sisi shule, ambia rais ajenge hapa hata classes 5.
Msafara huo wa amani ulioanza wiki mbili zilizopita umewavutia viongozi kutoka kaunti za Laikipia, Baringo na Samburu. Siku chache zilizopita ilidaiwa maafisa wa usalama wa Nasorota walichoma nyumba na maduka kulipiza kisasi kwa wizi wa mifugo. Hata hivyo, Boinnet aliahidi kuchunguza kisa hicho.
Tunakuomba kwa heshima, wale vijana walikuja wakachoma manyumba ya watu hapa, tunaomba tu kwa heshima tuangalie ili tuone jinsi ya kusaidia hao wananchi.
Saa ile mnaleta shida kidogo kidogo, sisi tutakuja kulala hapa mpaka tuendelee kukaa na ile amani tunakaa nayo. Tumechoka na vita, tunataka kukaa kwa amani.
Viongozi hao wataendelea na msafara huo katika sehemu mbalimbali wakati wakijaribu kumaliza utovu wa usalama maeneo hayo. Kwingineko, wakazi wa kijiji cha Siwot katika kaunti ya Bomet wameshangazwa na kisa ambapo bweni la shule moja katika eneo hilo liliteketezwa na watu wanaoshukiwa kuwa wanafunzi kutoka jamii tofauti.
Shule hiyo iliteketezwa moto usiku wa kuamkia leo. Maafisa wa polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusiana na kisa hicho kinachodaiwa kuwa cha uhasama baina ya jamii mbili. Na wauguzi katika kaunti ya Embu waliandamana kwa kile ambacho wamekitaja kuwa dhulma kutoka kwa afisa mkuu wa hospitali kuu ya kaunti hiyo, Daktari Moses Njue. Wakizungumza nje ya hospitali hiyo, wauguzi hao wamedai kwamba afisa huyo amewaandikia barua za kuwataka kuelezea ni kwa nini wamo mgomoni. Wamemtaka gavana Wambora kukoma kuwatishia kwamba atawaajiri wauguzi wapya.
Tunataka kumwambia CEO wa Embu Level 5 Bwana Njue ya kwamba hawa wauguzi hawako chini ya mikono yake, kwa sababu wauguzi wa Embu County hawajaajiriwa na hospitali. Embu Level 5 haijakuwa parastato ili CEO akuwe na hiyo jukumu anataka kuchukua kama ni mwajiri wa wauguzi. Tunataka kuwaambia ya kwamba kama wanataka suluhisho katika huu mgomo unaoendelea, kama wanaona kabisa wako na majukumu ambayo wanaweza kutekeleza katika huu mgomo ambao unaendelea, basi wawasiliane na baraza la magavana waweze kutimisha yale matakwa ambayo wauguzi walikuwa wameyaitisha wakianza huu mgomo. Wauguzi hawatakubali kutishwa. Wauguzi hawajaajiriwa na Embu Level 5, wameajiriwa na County Public Service Board kupitia kwa Public Service Commission.
Na polisi mjini Eldoret wamenasa pombe haramu ambayo inaaminika kuletwa humu nchini kutoka nchi jirani. Pombe hiyo ilinaswa katika mtaa wa Mayaka katika kaunti ya Uasin Gishu. Jamaa walioshukiwa kuficha pombe hiyo hata hivyo waliweza kutoroka maafisa wa polisi ambao walikuwa wakiendesha msako huo. Maafisa hao wameapa kuendelea na misako aina hiyo ili kuhakikisha kuwa biashara haramu kama hizo haziendelei, kando na kuwaonya wafanyi biashara hao kwamba watapokonywa leseni. Msako huo unafanyika wiki moja tu baada ya maafisa hao kufanya msako katika mtaa wa Kamukunji na kumtia nguvuni mtu mmoja.
Sasa hii na content yake ni 42% alcohol. Mchanganyiko ama timu ambaye imeundwa kwa sababu ya kazi hii imeweza kunasa vifungu 222 ambaye kila moja iko vifungu ingine 12 ndani, ni 2664 sachets 2664 ya pombe ya kila aina, pombe tofauti tofauti ambayo inatoka katika nchi moja hapa jirani. Na pombe hii ni pombe ambayo haijathibitishwa ama usalama wake haujakubaliwa katika Jamhuri ya Kenya. Hii pombe hairuhusiwi katika Jamhuri ya Kenya, na tunasema ya kwamba yeyote ambaye anahusika na hii, basi sasa matatizo yatamtembelea.
Yeyote ambaye anahusika, tutaona license yake na tudhibitishe kama ako na license, yeye atakuwa blacklisted, sababu hakuruhusiwa kuuza pombe kama hii. Na kama yeye hana license pia, basi itakuwa hatia nyingine. Nataka niwaambie wafanyabiashara ya kuwa fanya biashara yako kwa njia iliyo sawa, usiharibu maisha ya watu wengine, maana maisha ni ya dhamana.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa tunakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mrefu ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, tukiangazia michezo mbalimbali katika viwanja vyetu hapa nchini na hata kimataifa, kipindi ambacho kitakuja kwako kwenye muda usiokuwa mrefu ukiwa naye mwanahabari mwenzangu Hassan Juma. Tukutane tena kuanzia saa 1 kwa taarifa ambazo tumezipa kipaumbele ama taarifa kuu siku hii ya leo kwenye KTN Leo. Mimi naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.